Action.
Wewe, what's up, my people? We are back. This is bigger and better. Kama tu nilikwambia manze, inaitwa Unpredictable with JOHNARTO, man. Na wacha nikwambie manze, kwa hii show kuna kitu na get, hauja understand fiti. Kwa Unpredictable tunakuletea kila kitu unpredictable, kitu hujawahi ona na hujaipatana nayo. Jina naitwa JOHNARTO. Ah, the sweet boy. So manze, leo kwa hii Unpredictable nitakuwa nakuletea guest fulani. Na believe mshaipatana naye juu huu ni msee mwenye ikifika ni YouTube, ikifika ni mambo na CNN, ma news kubwa kubwa yako. Juu msee ameenda majuu, ameenda Qatar, huyu msee ameenda Mozambique. If Mozambique did it, ameenda Mozambique, ameenda, was it Dubai? He went Dubai last week. Yeah, alikuwa Dubai na haya yote ni unpredictable kwa sababu hakuna mahali ameenda, hako hapa Kenya. So give it up for one and only Wamiti.
Yeah mama.
Mzuri.
Inakwaje? Mpaka for once bwana nikajishuku mimi.
Niko fiti wewe.
Kenya niko nayo ni ID, passport labda nipigwe kwa studio.
Labda majuu ya mabati.
Na hapo vile tuko juu sana naitwa Your Highness.
Unafilaje man?
Niko fresh baba.
Uko fiti? Pia niko poa man. Corona.
Corona. Mpaka nilipata dem fulani nikamuuliza corona.
Corona. Ako kamenichukua. Mahali pako na koro, hata pakuwa na koro nasikiaga I'm home.
Lazima ni
Hebu niambieje Wamiti, tukianza tu kabla tupige tu history ya unpredictable. Corona manze kuna venye ime affect kila msee kwa Kenya eh. Wewe imekuaffectaje kama Wamiti?
Kabisa. Big time.
Yeah.
Big time. Considering mimi ni msanii, kazi yetu ni unajua sisi confidence yetu ni kuona umati.
Yeah. Aha.
Sasa umati unaona ni wale unakaa nao kwa nyumba ama kwa TV.
But wewe una dosi, mlipewa na gavado hii ya wasanii.
Buda, acha kushout. Ndio gani?
Hata ulikuwa umeni block.
Ah, good. Alisimu ilikuwa imeisha moto.
Manze.
Lakini corona imetu affect big time.
Yeah man.
So sasa hii ni time ya kurealize si usanii peke yake unaweza ifanya ikuwe livelihood yako. So sasa hii unafanya biashara odd works, lakini unajua usanii utarejea na mambo itakuwa fyam.
Yeah man. Manze kama unaona Wamiti manze kwa mara yako ya kwanza, huyu msee tunapatanaga naye kwa show fulani INOORO inaitagwa Micii ni Ndogo.
Lakini siku hizi tumenunua gas.
Mnaitwa Micii ni Ndogo.
Juu mazee, message.
Manze ni msanii mkubwa sana big time manze, humbled kwa kukuwa na sisi bro. Na feel your support imeweza.
Kabisa.
Kuna wase wanajiulizaga msee akikaa kwenda kwa TV ni nini hufanya msee akue, unajua kama for example mimi nakujua for long na mi I know do nejo I know so kuna ule mtu anataka kujua ndo uingie kwa scripting ama uende kwa script writing ama uende kwa film, ni steps gani mtu utake?
You know. If you know, you know. Ila kwa swali naulizangu hadi wa leo.
Yes.
As in hata ukiingia kwa inbox zangu. Kwanza ni kujiamini.
Yeah man.
Jiamini, unaona vile unasemanga nafika tao, hujui utafikaje. Unaweza panda hiyo mati iharibikie pale, but finally utafika tao.
Yeah man.
So the same na sanaa. Jiamini. Ile mambo kwanza, kama jana kuna mtu ananiuliza, hey, naweza mimi ni actor, nawezaje ingia kwa TV? Mza kwani ni rahisi aje? Nikuje, sijui kama wewe ni actor umeniambia.
True.
So ni process. As in mimi nilienda audition mpaka nikakuwa celeb audition. Sijui kama nipata. Mpaka sasa audition kama siendi. Bila alikuja audition, hajakuja hiyo iendi mahali.
Pia mimi nakumbuka nikienda auditions Carnival nikifanya hizi stand up comedy.
Yes sir.
Buda.
Aha, noma.
Buda, tumesafa.
Kwanza sasa unaingianga hivi, kwanza mahali maadjudicator au hata ni ile swali ya kwanza anakuuliza.
Aha.
Wewe umejiamini una actigi kwa kioo.
Aha.
Pale kwa bafu nini nini.
Aha.
So unaenda swali ya kwanza ni umesema wewe ni actor.
Aha.
Sawa act.
Nichekeshe.
Ah, sawa act.
Nipatie kasina.
Nipatie.
Ni hata nikuone.
Sasa unashindwa.
Hapo je kuna venye mnaulizagwa unaweza ukataa ku act role gani? Wewe unasema na kielele yako mlevi. Ama
Ama sana sana juu wewe umetoka ghetto, unataka kuwa mwizi.
nataka kuwa mwizi.
Haya, unaambiwa na wewe jekeza tatuibie.
Kuna producer nilikuwa nimesumbuaga. Manzie producer unipatie ka extra man. Alinipiaga extra na kongo na nduthi. Uko ni kwa sini yako ile.
Brother tumepitia.
Ah, tumepitia mengi.
So mimi husema hiyo process umeuliza si rahisi.
Yeah. Yeah man.
Ni uende jaribu, enda audition jaribu.
True.
Hadi wa leo muenda audition.
True. True. But niko na swali nilikuwa nimeulizwa na wasee juu niliwaambia na kuinterview leo.
Yes sir.
Wasee waliniambia kama si acting, kama si usanii, ungekuwa una do nini?
Mimi sasa ningekuwa jeshi.
Brother, jeshi jeshi ehe.
Jeshi sila wokovu, jeshi, jeshi army.
Ehe.
Unaona vile tukiwa class 7, si hapo ndio msi anza kujua mimi nataka kuwa daktari, nataka kuwa pilot.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa hizi ni pang'ang'a.
Mimi nilikuwa nataka kuwa jeshi. Design mpaka nilikuwa primo nilikuwa na perform poa. Sijui kama kila mtu alikuwa na perform poa.
Ah, sio kila mtu juu hapo mimi ni kinyume na matarajio ya Wakenya.
Walikaga hadi takebira. So mimi nilikuwa nataka kuwa jeshi. Nilikuwa na admire manze uniform nini. Alafu sasa mimi kuweka sura ngumu ni one time. So nilikuwa natamani sana. So vile nilisikia story ya Al-Shabaab na nini? Buda acha ni act.
So hapo ndo uliingia kwa acting.
Yes.
Wacha nikuje kwa life ya high school, man. Najua kila msee alikuwaga na kale kademu ulikuwa unakatia. High school ulikuwa unakatia nani?
Sasa wacha nikuambie ukweli, bro. Mimi kukatiana sikuwa najua. Mimi nimekuja kujua kukatiana after form 4.
Ate?
Eh. True story.
So uko na dem high school?
Nilikuwa na yeye lakini mimi sikua najua niko na yeye. Unaweza kuna tofauti.
Eh, nieleze, nipige story.
Sasa unajua hizo enzi zilikuwa ni madeds. Alafu nilikuwa nasomea chuo moja huko kia nini Murang'a, Kiaguthu Boys.
Kiaguthu Kigs.
Ah, Kigs.
Ah,
Oh, cheza bana.
Mimi niko somea shule ilikuwa inaitwa St Joseph Kiagage.
Ndio wala una akili Kiaga.
What?
Sasa so lakini nilikuwa scout, nilikuwa scout.
Yeah, kila mtu alikuwa skanga.
Mimi bana mimi ndo nilikuwa nawapigisha pale parade pale Monday mbaya sana.
Troop leader.
So kuna kadem kalikuwa kananitaka. So kanatuma madeds. Zile zinafika ma special dedication.
Special dedication. Chris Brown.
So mimi nasoma, mimi kureply sijui. So ika happen pia dem ako skao. So ile time tulienda tulikuwa naenda district zilikuwa Maragi Secondary.
Maragi Secondary iko hapa hivi ukifika njia ya kwenda Mugoiri.
Hapo ukiingia tu
Aha.
Ai, kumbe akadem kamekam.
Aha.
Hi Hila.
Wewe, Jehova.
Guy go. So mimi kukati yangu niliwaundia kikombe ya nini bambu.
Oh yeah, ulikuwa unakata design fulani inabaki na
Ile unakata sasa creativity yangu ndio ilikuwa inanisave. Ila una mambo mengine unakatiana nashindwa.
Wacha nikwambie bro. Unasema story ya kukatiana?
Kunaendaga.
Mimi nikuwa tulikuwa tumeendaga funky. Juu mimi yenyewe kwa masomo sikuwa nimeweza sana but mistari.
Masomo ulikuwa unless usomewe.
Buda nilikuwa na pia dem mistari na kazebra.
Wacha.
So kuna dem nilipata tuko tumeenda funky, nimepiga tu Kiswahili ni aje. Hapo je kuna venye design wasa alikuwa sema kaa tu odi. Tumepiga mrembo Kiswahili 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 Kiswahili. Teacher fulani kwa itakuwa Mr. Gikonyo akakujanga. Kaniambia, "Yes Wanyoike. As you're talking to that lady, also tell her about your academic weaknesses." Man, but but ni life, man.
Moda amekula timing. Haya. Ni life. Mimi nakumbuka sasa vile tulifika form 3. Sasa ilikuwa sisi tulikuwa maspoiler. Juu sasa hatujui kukatia, so ni kuharibia wenye wako na madem.
Ah.
So nini unapita na dem? Ni aje msupa unatoka chuo gani? Dem anakuambia, "Ah, can't you see I'm busy?" Ah, tulikuwa tunataka kuambia umenyamba. Tikiza ufala. Kuchoma kuchoma.
Man. Umetaja story ya high school nikakumbuka. Saizi tuko na cases za early pregnancy. Wasi wanapata ball sana na unapata pia kuna cases za depression. Wasi wanajiua, wasi wanafanya nini. Nini unaweza ukagusia hiyo story? Unaweza semaje bro?
Kuhusu pregnancy, early pregnancy. Manze hii story ni tricky sana. Juu inadiscussiwa mpaka sasa on a national level.
Yes.
I think wazazi pia tumepoteza majukumu yetu kama wazazi.
Mume, mimi ni kijana.
Mimi ni mzazi. Hata William Tuva si ni mzazi.
Ni mzazi, labda hajaoa.
Alafu So tumelose hiyo touch na watoi. Alafu sasa watoi wamejitawala.
True.
So yeye akifanya hii kitu hana mse wa kumwambia ni mbaya. Alafu siku hizi kama ni madem ama maboy wana grow haraka sana. Kama unapata ni kifua ishaja dem, unajua kuguzaguza na huko kwa mitare. Unajua pia tulikuwa unafanya hizo.
Mulikuwa yes, you are doing that.
Lakini cha baba. Kijana mzuri hapa.
Naunda show mimi ni unpredictable. Yes.
So mimi ndio ni predict.
Ndio predictable.
So I think hii story ni noma.
Vile mimi understand venye umesema story za wazazi wamechange, si kama time as in venye mimi na feel venye inafaa ikue, like there is supposed to be a very good relationship between a parent and a kid.
Kama vile sisi tuligrow.
Yes. As in unakaa unaambia mtu wako ni aje baba, ni aje mami, life iko hivi.
Yes, yes.
Unanipata? Ukiona kijana anakuja kukuapproach hivi, unafaa kufanya jumia by life ya wazungu.
Yes.
Unaona mzungu anakuja naambia, Hi mami, it's your boyfriend there.
Yeah. Yeah.
Welcome him to dinner."
Kabisa.
Na unapata hapo, unapata kuwa kama mzazi unasoma huo kijana, unajua background yake ni gani. Juu saizi Wasichana mendaga mũndũ wa nduthi, mtu wa pikipiki.
Niguo. Yeah.
Huo ndo mtu mwenye huwa anatamani.
Kwa sababu yeye ndio na he can do that.
But unajua ni kwa nini? Kwa sababu unapataje wewe kama mzazi unapata huu demu wakati anataka kupata vitu kama sanitary towels, anataka kumake nywele yake, haumpei do, unamrusha kwa madhe.
Haumpei. Alafu siku hizi everything is about money.
Yes.
So mzazi ameenda kutafuta, ameacha mtoi nyumbani. Hata kaa hivyo ndio huyo ashaanza anataka sanitary towel.
Yes.
So akipata msee wa nduthi kubebwa pale ni chwani.
Yes.
Ni usitoe chwani na kupatia pads.
Yes.
Tupite hii njia.
Yes. Na hiyo ina affect sana. And what about ni nani una feel ni kama huwa anakosea? Ni sisi wenye ni vijana wenye wanapatia hawa madem ball ama ni mtoto ako na shida? Who are we to blame? Is it the kid? Is it the parent? Is it the producer, the society?
The society. I think each and every aspect yenye umemention has its own portion ya ku
Hichi ni kizungu, hichi ni kizungu, unaniona ukiwa nyumbani. Hichi ni kizungu.
Yeah.
Asante Wamiti. Each every person, every portion.
Each and every person, each and every portion has its Tigori Yes.
Ni waririe githungu ndĩragĩkena.
Nasema each and every person has his own share, his or her own share ya blame.
True.
Kwa sababu ni kuangalia pia ni world gani, umegrow environment gani. Kwa sababu sisi hizo kitambo tulikuwa na cha baba na cha mama, but ilikuwa inaishia hapo.
Yes.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama, ule ndio umbwa.
Yes.
Sawa?
Yes.
Inaishia hapo. Hizi stories zingine za kuja ati mpaka mnalala na mtoto, I think it's either also some parents wanafanya hivyo mbele ya watoto. Kwanza ukiangalia mtoto amekuwa mkubwa kwa nyumba na mnaishi single room.
Yes.
So ni ile kale kajoka kitambo ati wazazi wamelala juu, nani mtoto amelala chini na wako na sister yake.
Mtoto chini.
Wairimu iterere baba ni mambia. Unaona sasa una grow up na hiyo notion.
Yeah. True. What about cause mimi na feel pia kuna venye technology imekaa kuharibu society, cause unapata mtu kama msichana ako class 8 ama ako form 2 ako na simu na ako na boyfriend na ako na simu, anajua kutumiwa nudes, unanipata, anajua kuzituma.
Big time. Big time. Ako na boyfriend mzungu, najua kuzituma. Yes.
So unapata society imekaa imeharibiwa pia na technology itself.
Alafu technology imeingia kama devolution.
Yes.
Hamjui mnafaa muihandle aje. So
Yes. So what about depression, bro?
Depression, I think mi kulingana na angle yangu ya thought, ni ile notion umeona huko nje na social media siku hizi inafanya watu wakuwe depressed sana.
Yes.
Unaona msee Hila ametoka hapa ameenda Java, amepigwa picha akarudi nyumbani Githurai. So wewe unaonanga Hila anaishi hiyo maisha ya Java.
Java.
Na sio hata labda hiyo kahawa ni kubaiwa ama hata ameenda tu hapo kutumia wifi.
Ama kuna anti yake hufanya job huko.
Ama kuna auntie yake huko, you know.
Aha.
So the mentality yenye imekuwa saa hii ni everyone is in a competition with the other person. So nataka kuona "Hey, JOHNARTO ame nini? Amelea dread." Nimeenda kwa mzazi, mimi nataka kuweka dread. Kwa nini? Juu JOHNARTO aliweka. Hata hujui aliweka kwa nini?
True. And again pia unapata pia kuna some of our colleagues, artist wetu pia wanapata depression, wanajua. Na feel saizi wasanii kuna venye wanakuwa ile tabia ya kuishi life yenye huyu huko.
Usiwahi jaribu. Mimi naambianga watu usiwahi jaribu kuishi huyo fan mwenye anakuona.
Unanipata? Yes. Yes.
Kuna tofauti ya Njoroge na Wamiti.
Yes.
Njoroge ni mtu hata mimi naenda home na mcheki naona hiki jamani kinoma. Because that is a totally different person. That life yenye anaishi ni yake.
Yes.
But the moment umeanza kurelate life ya huo msanii na wewe, that's why unajua kati unaishi nyumba Karen, ulipange 80,000 na sasa una earn 40,000 honestly.
True. True.
So alafu sasa mafans wanakuweka depression ya Hila lazima mimi nikitaka kuendea githeri yangu. Si tumekula mwitu hapa chini.
Unaenda. Bas.
Tum, na,
Na mimi na wewe. Yes.
wacha kuruka.
Yes, mimi na wewe bajia na tukachanganisha na chipo na karibu tuwekewe maharagwe hapo.
Yes.
Yes.
Nakwambia shukuru Mungu hakuweka kioo kwa tumbo.
Yes. Ah, yes.
So hiyo depression ni watu wacha kuishi maisha ya wannabe. Ishi maisha yako.
Yes. Ishi maisha yako.
Wacha ku
Piga slippers zako, piga kinyasa yako
The best competition is competing within yourself.
with yourself. Very true. Very true. Yes. Ah, na wagenia.
Yes.
After hapa you will take a cup of tea when you get home.
Yes. Yes.
Yes.
Hata nisipoenda nitaenda mpaka tea room. Sasa hizi wamefungua.
Ukunywe tea room.
Naenda Nyeri. Naenda tea nini?
Tea room.
Utatii.
Ama tea mitidat. Haya, so kuna game fulani tucheza hapa hivi. Na ujue nataka ujipange juu kuna segment fulani inakuja inaitwa Dance with Ses.
Ehe. Ala, kukatika nilikuwa mbaya.
Hapa hivyo utazisikia. So kuna hii game inaitwa Never Have I Ever.
Ehe.
So unasema never ama ever. Eh?
Depends.
Never ama ever.
Or depends to ever never happen.
Yes, never indeed.
All right, bring it on.
Haya. So ya kwanza ni never have I ever kissed a lady I'm not dating.
Why?
Mimi never.
Ever. It is ever. Yeah. Let us talk the truth and shame the devil.
So you once did?
Yes.
Haya. Never have I ever.
Kwa ndoto.
Ah, sikia. No. Haya. Never have I ever masturbated. Ever.
Master 10. Okay, Kenya nimefanya.
Ni kunyonga.
Ah, Kenya nimefanya. Kabla ya mtihani nilikuwa na master mbili ndogo. Yaani
Wewe sema never have I ever.
Never.
Ah, yaliyama. Okay, na iroruha. You have blisters. Haya.
Never.
Haya. Never have I ever sent a dirty text to a wrong person.
That text to a wrong person.
Yes. Me, I have. I have.
I have also.
Nishaituma cucumber
Kwa group ya church.
Kwa mdosi wangu. Githaa hey, goda hizo ndo ninakula sapa. Kiugo hey. Sawa. Never have I ever had a friend with benefit.
Ever.
Hata mimi ever.
It comes alive.
Yes, it is.
Kwanza hii maisha ya bachelor.
It helps.
Yeah.
But it's long time ago.
It's long.
Long time before we had a family.
Hakuna agu.
Yes, before we had a family. Never have I ever slept with someone I don't know. Mimi I have.
Inalingana unaweza enda ocha upate
Ama mmeenda camp unalala na watu hujui wa kanisa hiyo ingine. Mimi I have.
Ever.
Sleeping is not bad. The problem is what are you doing when you're sleeping?
Is it fundamental?
Yes. Hiyo iko sawa. Kwa hivyo it is advisable. Lala na mtu hujui.
Lala na stranger.
Yes, usiende camp uhepe. What are you? Haya, never have I ever read a partner's text. Ever.
Ever.
What are you kwa tempting?
Umesoma.
Wife yako ameacha simu hapo kwa zile za text nakwambia nisome.
Kuja.
Nisome.
Kuja bro.
Nisome.
Alafu unapata ni ya Safaricom. Dear customer.
Amen. Happy manzee kukua hapa hivi na manzee wa miti ama tunamjua kama Njoro pale hivyo kwa Micii ni Ndogo.
Ama ukipenda Masai.
Ule.
Yes.
Haya. So manze tunaingia kwa Dance with Cess. Manze atakuwa tupatia busta move, busta move, busta move, busta move, busta move, busta move, busta move. Je. Ah, acha tuone Cess ametupangia nini. Ra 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 kaka.
Fire, now give me the light. I want a little fire, now give me the light. Now give me the light. Now give me the light. I want a little fire.
Wagwan my people, karibuni sana. Hii ni segment ambayo mtaipenda sana, inaitwa Dance with Cess. This is the place where nakupatia the busted moves. Yo, nini nini, ma 1 2 ma 1 2. Yo, this is the place to be. Na hapo hivyo mbeleni mlikuwa na JOHNARTO katika The Unpredictable, alikuwa na msanii wa nguvu sana, ni actor mnoma sana, anaitwa Wa Miti. Sasa siku ya leo ndamleta hapa akama busta move, ni mshomo 1 2 ma 1 2. Mko ready? Hapo ukiwa nyumbani, give it up for Wa Miti. Na, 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 na. Yeah! Uko wapi, uko wapi, uko aje?
Bwana cheza nani?
How are you, my brother?
My brother from another mother is easy.
Acha nisikuite my brother kwa sababu JOHNARTO alikuita my brother, isikae ni kama tuko familia. How are you, my uncle? Otherwise,
Nakufurahia sana toto.
how are things?
Niko fresh kabisa.
Uko poa? So hii segment ya Dance with Cess, are you ready for it?
Niko tayari.
Hapa ndo tuna bust the moves.
Ikwende.
Hapa ndo tunajiachilia.
Iletwe.
Tunazichambua.
Hivi ndo msee ujichocha na ajuka tu ya date. Huh?
Hapo sawa.
Mhm.
So siku ya leo ndo nakushow moves noma noma sana.
Ehe. Ehe.
Sijui kama utawezana nazo.
Nitawezana.
Are you ready for this?
Sina kitambi, nitawezana.
So the first move unaienda namna hii.
Yes. Mhm.
Unaenda 1 2 1 and 2.
Hey.
Twende. 1 2 1 and hapo sawa.
1 2 1. Hey, hey, hey!
Hapo sawa, naona uko sawa kabisa.
Wewe. Eh.
So the next move unafanya hivi 1 2 1 and 2, unasonga.
Yes. Eh. Au.
Unagonga 1 2, unaachilia, unasonga.
Unagonga 1 2 unachukua.
Hapo sawa.
Eh.
Ah, huu mzee wangu wa fiti, I hope uko pale nyumbani pia unajiachilia kama vile tunajiachilia.
Mhm. Ehe.
So from the start.
All right.
5 6 7 go. 1 2 1 2 3 and 1 2 1 2 3.
Hey. 1 2. Eh.
Aya, nifunze hiyo yako. Nifunze hiyo yako, so iko fine.
Hata mimi niko na style.
Aha, twende, twende.
Niko na style mpya.
Aha.
Fanya hivi.
Twende.
Hivi.
Unajua kuna difference ya koina na koinaina, yani kuimba na kutingika.
Oh, so mimi Nainaina.
Sasa wewe uko hapo kutingika. So are you ready for this?
Yes, sir.
From the top, twende 5, 6, 7, go. 1, 2, 1, 2, 3. Then 1, 2, 1, 2, 3.
Aturudie tena.
Tufike hapo.
Yeah.
5, 6, 7, go. 1, 2, 1, 2, 3, and 1, 2, 1, 2, 3.
Wewe, ai, Nasikia sasa inaweza imba nini dance ya Diamond.
Are you ready for this? Tena mziki.
Kenothia.
Kakenothia. Haya basi, twende na mziki tuone kama utaradarada. Sawa?
Kabisa, eh.
Twende 5, 6, 7, go. 1, 2, 1, 2, 3.
Wapi?
Ni mimi ama ni wewe?
Ni wewe. Ni wewe.
Haya basi, acha tuende na mziki tuone vile ambavyo mambo Yatavyokwenda, tuone kama tutanoganoga ama vipi?
itakuwa. Eh, kunoga.
Twende.